Nakumbuka miaka niliyosoma shule ya msingi miaka ya 70, shule ya msingi ya Sagara huko kwetu Kongwa, nikitokea nyumbani kwetu kijijini Laikala hadi shuleni, kutoka kijijini kwetu hadi shuleni ilikuwa kilomita 8. Kwa hiyo tulikuwa tunasoma siku 5 kwa wiki, Jumatatu mpaka Ijumaa. Nilikuwa nikitembea kilomita 8 kwenda na kilomita 8 kurudi nyumbani. Kilomita 16 kwa siku moja. 16 mara siku 5, kilomita 80. Nimekulia maisha ya shida, dhiki, na miaka mingine tukiwa na janga la njaa mkoani Dodoma, nilipitia maisha hayo. Nikiwa mdogo nililala kwenye kitanda cha kamba, nililalia ngozi ya ng'ombe na kwenye nyumba ya tembe, na nilichunga sana ng'ombe. Lakini baadaye nikakua kwa kudra ya Mwenyezi Mungu, nimesoma vyuo vingi tu mbalimbali ndani na nje ya nchi. Lakini nakumbuka nilipokuwa chuo cha Mweka Moshi, College of African Wildlife Management, ambako tulikuwa wanafunzi kutoka nchi zote za Kiingereza Afrika, South Africa, Zambia, Zimbabwe, Malawi, wote, Namibia, Egypt tulikuwa nao pale, Nigeria, Ghana, Sierra Leone, everywhere, Sudan, Uganda, Kenya, English speaking zote tulikuwa pale. Nilikuwa mmoja wa wanafunzi maskini sana chuoni. Baadhi ya likizo sikuwa na nauli ya kuweza kutoka kule Moshi kurudi Dodoma Kongo. Kwa hiyo tukakubaliana na mkuu wa chuo wakati huo kwamba niwe nabaki kutumikia tumikia pale, kufyeka fyeka majani, kupanga panga vitabu store na kazi nyingine ndogo ndogo, wakati mwingine kuwasaidia walimu katika research projects zao, kukusanya data. Na unaweza kukumbuka, nakumbuka jinsi ambavyo wakati wa likizo unapofika inabidi mimi nisiende nyumbani, wenzangu wanapopanda magari kuondoka, wengine wanatoka manchi ya mbali wakienda Kia kupanda mandege kuondoka kwenda kwao, na Watanzania baadhi yetu waliokuwepo wachache wakipanda mabasi kuondoka, mimi nilikuwa najificha kwa aibu ya kuulizwa swali moja tu na wenzangu, wewe kwa nini uendi kwenu? Kwa sababu siwezi kujieleza, siendi kwa sababu sina nauli, mimi ni maskini. Nakumbukeni nyumbani mimi nilikuwa mtoto wa pekee wa mama yangu, mmoja tu. How I missed my mother. Tunapomaliza bunge hili natamani ni revenge sasa nirudi akanipokee, lakini bahati mbaya Mungu alishamchukua. Kwa wakati mwingine mnisamehe, huwa napata hasira ninapokutana na mtu mjinga. Ndio maana ninapotokea na watu kama kina Susan, yani ananipa tabu tu, kwa sababu tumeshapita huko, tumeshapata tabu sisi. Kama ni huo ukamanda, sisi tumepita huo ukamanda. Kwa wiki kilomita 80. Wewe umekanyaga 80 wewe kwa wiki. Utakuwa kamanda kunizidi kweli? Kwa hiyo waheshimiwa wabunge wenzangu, nyumba hii ni nyumba ya Watanzania. Mahala ambapo wananchi wanaiambia serikali yao nini wanataka. Sheria ambazo wananchi wanazitaka zinatungwa hapa. Mipango ambayo inaidhinishwa na wananchi, kwa maana nyinyi wawakilishi wao, inapitishwa hapa. Bajeti ambayo inaenda kuhudumia wananchi inachujwa na kupitishwa hapa.